Mamlaka niliyopewa na Mungu, lakini pia na serikali ya Muungano wa Tanzania, ninawatunuku shahada ya kwanza ya theolojia na maendeleo katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Shahada yake ya kwanza naitwa Shukurani Gaisoni Mwanja. Yaani hapo makofi na vigelegele.
Chuo chetu kinatoa shahada mbalimbali ikiwa ni pamoja na shahada ya kwanza ya theolojia, degree in theology, na shahada ya uzamili, masters. Katika mwaka huu wa masomo una jumla ya wahitimu 9, wote ni jinsia ya kiume.
9. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Sisi tumejitoa kwa dhati kuyapeleka masomo haya kule kule wachungaji waliko. Lengo tu kutaka kuwasaidia. Ukahubiri haleluya haleluya, tulishahama huko. Unatubomoleana sakafu. Haleluya, hamnaga hiyo. Tunataka utufundishe neno geni, si ndio? Ukiniambia mimi Yesu anatupenda, nilifundishwa Sunday school mwaka 79 nilipookoka. Ndio tukafundishwa Yesu ni Bwana. Leo usiniambie hayo maneno. Mimi namjua Yesu ni Bwana tangu 79. Niambie jambo jipya.
Mchungaji uko mahali hapa hujasoma, ninakutia moyo, hebu nenda ukachungulie kwenye elimu ya Biblia. Kuhubiri hivi hivi bila kwenda shule ya Biblia ni hasara. Mimi namshukuru marehemu rais wetu Magufuli, alitoa ile agizo kwamba wachungaji wote wafanye nini? Wasiposoma makanisa yao, na mimi nakubaliana naye, wasiosoma makanisa yao yafungwe. Manake hao wanafanya mambo mawili. Kwanza ndio wanaleta ukorofi mara nyingine kanisani. Ukiona migogoro ya kanisani, fuatilia wanaofuata migogoro ni nani? Hawajaenda shule ya watu. Ndio maana migogoro iliyopo. Kuna mambo mengine ambayo sisi kama Wakristo tunaweza tukayaamua wenyewe, lakini mpaka wana watu ambao ni wasomi wanaoelewa. Lakini mtu haelewi, anabisha kitu ambacho hakipo. Watumishi wa Mungu, ninapenda kuwatia moyo, someni. Huu ndio wakati wa kufanya nini? Wa kusoma. Na sisi tuko tayari kuwafikia popote pale mtakapokuwepo, tuweze kuwaletea habari njema za Yesu Kristo. Vision. Umejifunza habari ya maono, si ndio? Na mimi nimejifunza kabisa. Hicho nenda ukakifanyie kazi. Bwana anataka kukufanyia, kukutumia. Bwana ameweka kitu ndani yako. Usikae hivi hivi. Usiogope. Maono yana taabu zake, mmesoma. Sasa usiogope taabu ya kupitia. Nikikwambia Jerusalem Bible College imetokea wapi, imepita wapi, kuna siku ambayo nilihitaji kubwaga manyanga. Wa chana chuo hiki. Lakini nakumbuka kwamba sifanye kwa ajili ya mwanadamu, nafanya kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo nyinyi mna maono Bwana amekupa. Yale maono yako usikae nayo. Lakini kwambie hivi, usiwe mbinafsi. Usitake kila kitu wewe mkuu wa chuo, wewe mkuu wa nini, wewe mkuu wa sijui mkurugenzi mwenyewe, sijui mtunza hazina mwenyewe. Kwani wenzako kwa nini usiwaamini?
Kwa sababu hii Biblia ni msitu, ni msitu ambao kwa kweli kueleweka yani ni ngumu sana. Unatakiwa msaada wa kusoma na kujifunza, na hasa kwa kipindi hiki. Hicho kipindi tulichokuweko sisi sio mbaya. Hata usiposoma utahubiri Yesu anaponya, Yesu anaokoa, watu wataenda mbinguni. Lakini kwa kipindi hiki na watoto hawa mlio nao, watoto wenu wajukuu zangu hawa, watafiti, mnachokiongea anataka aelewe kiundani unaongea nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hujui, huelewi, huwezi kueleza, tunawarudisha watu, tunawahubiri watu wanarudi hivi hivi ndani ya nyumba. Wengine wanatoka hata wakati unahubiri anasema, simuelewi huyu bwana. Yaani huko umesimama madhabahuni lakini anatoka mtu kule. Yaani hakuelewi unachoongea, yaani hakuelewi. Unawachosha watu katika ibada. Ibada watu wanakuwa wamechoka kabisa kwa sababu unachoongea hakieleweki. Lakini sasa ili yule asitoke, Unahitaji elimu mchungaji. Haleluya. Kwenye risala, namna ya kutafasiri homiletics na pneumatics mmejifunza, nimesikia katika mlolongo huu. Ni jambo la kushika sana hayo mambo jamani, ndio yanayotutesa, namna ya kuhubiri, namna ya kutunga hotuba.
Washukuru kipekee viongozi wa chuo hiki cha Jerusalem Pentecostal College ambao wametusaidia kuhakikisha kwamba tunafika hapa tulipofika, kupata degree moja. Wao wanaiita jiwe, kwamba tumepata jiwe moja. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu katika hilo. Nitoe wito kwa watumishi wenzangu, wachungaji, maaskofu, mitume, manabii, kwamba imezoeleka kwamba sisi tukiwa tunaongozwa na Roho Mtakatifu hatuhitaji elimu. Lakini haikanushiki kwamba Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 10 mstari wa 2, Paulo anasema anashangaa sana jinsi ambavyo watu wana juhudi sana katika Mungu lakini si katika maarifa. Kwa hiyo kumbe unaweza ukawa na juhudi katika Mungu lakini maarifa ni katika kusoma. Mtu anayekuwa amesoma Biblia lakini amesoma elimu hii ya theology anakuwa anajua ni nini mipaka yake kati ya yeye na mtu mwingine, lakini kati ya yeye na serikali, lakini kati ya yeye na mchungaji mwingine. Kwa hiyo migogoro inayotokea ni ile ya kudharauliana kwamba fulani hana Mungu, sio hawa, sio nini, sisi ndo wenyewe. Sasa mtu akishasoma vizuri akawa anaielewa Biblia kwa mujibu wa elimu ambayo inaendelea, hawezi kuwa chanzo cha migogoro, kwa sababu kwanza atajawa na roho ya upendo, huruma, lakini pia msamaha na kuchukuliana. Wito wangu, tuende vyuoni tukasome ili tuwasaidie waumini wetu, lakini pia tuisaidie serikali yetu pendwa ya Tanzania.
Jifunza hasa masomo yaliyokuwepo yalikuwa ni masomo yaliyo mazuri ambayo yameweza kututoa kwenye eneo tuliokuwa na kutupeleka katika eneo lingine. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba wachungaji ambao tumejifunza chuo hiki tuna nafasi kubwa kuyabadilisha makanisa, lakini tuna nafasi pia kuwabadilisha jamii ambayo tunaishi nao, kwa sababu tayari watakwenda kuona vitu vipya tofauti na jinsi tulivyokuwa. Tumeona manufaa makubwa. Hata leo tunapohitimisha tumeona faida kubwa, lakini tumeona ushindi mkubwa. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa ya kuendelea, lakini pia tunawakaribisha na watu wengine ambao, wachungaji wengine ambao hawajapitia.
Nimeona manufaa makubwa sana ambayo nimeyapata. Nimeona uelewa wangu ni kuhusu mazingira ya kimungu yakitanuka zaidi, ni kuweza kusaidia walio karibu na mimi. Nimeona uwezo ule, maarifa yamekuwa mapana zaidi. Na pia si hivyo tu, katika yale maisha ya kitumishi mimi mwenyewe, namna kuweza kuishi na mazingira yangu na kujijua hata ule utume wangu na namna gani. Maana katika utume usi kwenye Biblia tunasema kuna utume wa Paulo na utume wa Petro. Shote naweza nikasema kwamba elimu katika mambo ya kimungu yanahitajika, kwa sababu wengi hupotea kutokana na kutokuwa na ufahamu wa kujitosheleza.
Na mahafali ambayo wachungaji waliokuwa wakisoma hapa Mlowo wao wamehitimu masomo yao, na leo tulikuwa na mahafali graduation ya kwanza iliyofanyika hapa katika chuo kikuu huria hapa Mlowo, na tumekuwa tukigawa shahada zao. Chuo hiki ni chuo ambacho kina muda wa miaka zaidi ya 20 hapa Tanzania na kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Chuo chetu kinatoa elimu ya theolojia na maendeleo ya jamii, yaani inayoitwa Biblical and Theology Studies. Chuo hiki kinatoa silabasi sawa na vyuo vingine vilivyo chini ya CPCT, yaani ile jumuiya ya makanisa ya Kipentekoste Tanzania, na kinatumia silabasi ya kimataifa ile ambavyo inatakiwa kufundishwa. Na chuo hiki kinatoa ngazi zote kuanzia cheti, diploma, degree ya kwanza, degree ya pili na ya tatu, yani doctorate. Hapa tunayo madarasa Tanzania nzima, ambako tuna madarasa hayo toka Dar es Salaam hadi Kigoma, Mwanza hadi Mbeya, na tumekwenda mpaka Tanga, mpaka Longido kule Arusha.
Hivyo tumekuwa na wanafunzi wengi sana ambao wanaendelea kujifunza. Mimi kama mkurugenzi napenda kuwaalika wachungaji wote na watumishi wengine katika makanisa mbalimbali. Bahati nzuri chuo chetu hakibagui dini, isipokuwa kinafundisha wachungaji, lakini pia wazee wa kanisa, mashemasi na hata wengine wamekuwa wakija washirika ambao wana maono ya kumtumikia Mungu. Elimu ya Biblia ni elimu kubwa ambayo imekuwa ikijikita na mambo nje ya Biblia, kuonyesha historia ya kanisa, lakini mambo ambayo pia yanaitwa apologetics, namna ya kujilinda pale ambapo mtu atakuhoji maswali. Kwa hiyo chuo chetu kimepanua wigo wake wa elimu na hata mambo mengine ya kijamii ambayo yanapashwa kujifunza kwa wachungaji wetu wote. Tunapolinda makanisa yetu na kuyaongoza, tunahitaji kujua pia kiwango cha jamii yetu inavyokuwa. Hapa Mlowo watu wamepata vyeti vyao na tumewatangazia tena tarehe 28 mwezi wa 8 tutafungua tena hapa darasa kwa ajili ya wale wanaopenda kuanza kusoma digrii ya kwanza, na hawa waliomaliza leo wataendelea na digrii ya pili. Tunawaomba na kuwakaribisha ndugu wote wenye nia ya kusoma waje waungane na wachungaji wenzao hapa Mlowo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.